Mara nyingine Joan Fitness TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, karibu sana. Naitwa Joan Thomas, ni mhamasishaji lakini pia mshauri katika masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Hakikisha una subscribe na kubofya kengele itakayofuatia ili usipitwe na taarifa kila mara tuwekapo video mpya. Katika video yetu ya siku ya leo nitazungumzia sababu za kukosa usingizi wakati wa usiku. Hii ni video ambayo moja kati ya subscribers wa Joan Fitness TV ameiomba nitengeneze. Kwa hiyo ni faida kwa watu wote wenye tatizo hili. Nitaelezea kwa kina sababu ambazo zinatupelekea baadhi yetu kukosa usingizi wakati wa usiku, na pia nitaeleza ni mambo gani ambayo unaweza ukayafanya kuepukana na tatizo hili. Okay? Kwanza kabisa, kwa nini tunalala wakati wa usiku? Usingizi una faida gani? Unapokuwa umelala usiku, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika ndani ya miili yetu, hasa hasa kwenye ubongo. Ubongo una mfumo unaojulikana kama glymphatic system. Mfumo huu unasaidia kusafisha takataka zote na sumu zote kwenye ubongo. Seli mpya, tishu zote zinatengenezwa wakati wa usiku, na mfumo huu unakuwa unafanya kazi zaidi ukiwa umelala wakati wa usiku na sio mchana. Kwa hiyo unapokosa usingizi au unaposhindwa kulala, inamaanisha vitu vingi sana ambavyo vitashindwa kufanya kazi ndani ya mwili wako, ikiwemo hiyo kutoa sumu na takataka kwenye seli zilizopo kwenye ubongo. Na pia wakati wa usiku ubongo wako unafanya kitu kinajulikana kama memory consolidation, uimarishaji na utunzaji wa kumbukumbu. Wakati wa mchana au unaweza nikasema day, during the day, tunakuwa tunapata taarifa mbalimbali, tunakuwa tuna information nyingi sana, mambo mengi yamefanyika wakati wa mchana. Kwa hiyo ubongo wako unakuwa umepata taarifa nyingi sana. Kwa hiyo wakati wa usiku ndio muda pekee wa ubongo wako kuweza kuimarisha utunzaji wa kumbukumbu zile ambazo umefanya wakati wa mchana. Mambo ambayo umefanya wakati wa mchana, kumbukumbu muhimu zinapangwa na kuhifadhiwa. Hivyo ndivyo ubongo ambavyo unaweza kufanya kazi, na ni zaidi wakati umepumzika usiku. Unapokosa kupumzika usiku, ina maana hili si jambo la kawaida, ni tatizo. Na kupumzika usiku au kulala wakati wa usiku kunapelekewa na homoni inayojulikana kama melatonini. Giza linapoingia, taarifa inapelekwa kwenye ubongo kwamba ni wakati wa kulala. Homoni hii ndio itakayokufanya wewe upate hali ya usingizi, usinzie na ulale. Lakini jambo hili halifanyiki kwa ubongo wa kila mtu. Kuna watu ambao wanashindwa kulala, wanashindwa kusinzia na kupata usingizi wakalala. Ni hawa watu ambao wanasema wana matatizo ya kushindwa kulala, na kuna aina nyingi ya matatizo haya ya kushindwa kulala, ila nitazungumzia matatizo ambayo ni maarufu na yanawakumba watu wengi, ikiwemo tatizo la linalojulikana kama isomnia. Mtu anashindwa kulala wakati wa usiku, ikiwepo kuna mengine narcolepsy, parasomnias, matatizo ambayo yanasababishwa na kukosa usingizi. Ni aina ya matatizo ya kushindwa kulala usiku. Okay? Mambo haya au matatizo haya yanasababishwa na vitu vingi, na hivyo ndivyo ambavyo vimepelekea mimi kutengeneza video ya siku ya leo. Jambo la kwanza ni matumizi ya madawa. Kuna dawa ambazo unazitumia zinakuwa zinadhuru utendaji kazi wa hormones zinazokusababisha au zinazotusaidia sisi kuweza kulala wakati wa usiku. Mfano, ukitumia dawa za antidepressant zinakuwa na msukumo hasi katika utendaji kazi wa homoni zinazohusika na kulala wakati wa usiku. Pia matumizi ya pombe. Baadhi yetu wamekuwa wakitumia pombe kama namna mojawapo ya kujisaidia kuweza kupata usingizi. Ni sawa, utakapokunywa pombe kwa namna moja ama nyingine utajisikia usingizi, yani utajisikia usingizi na utalala. Lakini unapokuwa umelala ni muda ambao haunywi pombe, na pombe hiyo ina muda mfupi tu kukaa kichwani. Itakavyoisha unaamka. Ukiamka hauwezi tena kupata usingizi. Kwa hiyo unakuwa hujasolve tatizo, bali kwa namna moja ama nyingine umejiongezea tatizo, kwa sababu utakuwa kila mara utahitaji pombe ili uweze kulala, na ukishalala baada ya muda ile pombe ikiisha hauwezi kulala tena, haujasolve tatizo. Na pia kuna mood. Unaweza ukawa una mawazo sana, hasa wakati wa kulala. Ukiwa una mawazo sana, unawaza kitu ambacho kinakuumiza au kinahitaji kifanyiwe action ya hapo kwa hapo, hauwezi ukapata usingizi. Ubongo wako utazidi kuwa active kwa kile ambacho unakifikiria au ambacho unakiwaza. Na pia kitu kingine ambacho kinapelekea kuwa na tatizo la kukosa usingizi ni kuingilia ingilia wakati wa usiku kwa kufanya mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine si ya lazima. Mfano, matumizi ya simu kabla ya kwenda kulala yanaingilia sana sana mfumo mzima wa kulala usiku, au kuwa na maongezi, maybe kupokea simu wakati wa usiku, ulikuwa umelala, ghafla simu imeita ukapokea, hiyo pia inaweza ikaharibu usingizi wako. Na kitu kingine ni kutokuwa na muda maalum wa kulala usiku. Leo umelala saa 2, kesho umelala saa 4, kesho kutwa umelala saa 7. Hautengenezi pattern maalum ya wewe kuweza kulala usiku. Hii inaweza ikawa na madhara makubwa sana katika mwendelezo wa wewe kupata usingizi wakati wa usiku, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinakuwa conditioned. Ukikifanya mara kwa mara, ubongo wako unakariri na kinaendelea kujirudia. Na mambo ambayo nataka nikwambie kwa siku ya leo ambayo unaweza ukaanza kuyafanya ili kuimprove, kuboresha usingizi wako na uweze kulala muda mrefu wakati wa usiku ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza ni tengeneza mazingira mazuri ya kupumzika wakati wa usiku. Nimekwisha kuambia kwamba kuna baadhi ya hormones ambazo zinazalishwa wakati wa usiku, lakini mazingira yakiwa rafiki. Unapokuwa unahitaji kulala, hakikisha umezima taa zote, hamna kitu chochote kile ambacho kinatoa mwanga. Kwa kufanya hivyo, unapeleka taarifa kwenye ubongo kwamba ni wakati wa usiku na homoni hizi ambazo zinajulikana kama melatonin zinazalishwa kwa wingi na zinakufanya unapata usingizi haraka, unalala. Mazingira yakiwa rafiki wakati wa usiku, kuzima taa itasaidia. Jambo lingine ambalo unatakiwa kufanya ili uweze kupata usingizi mzuri wakati wa usiku ni kutokula chakula kingi kabla ya kwenda kulala. Unaweza ukasababisha bloating, ukavimbiwa, ukawa na matatizo ya umeng'enyaji wa chakula wakati umelala. Hii itaingiliana sana sana na ability ya wewe kuweza kulala, kwa sababu badala ya kufanya ubongo wako relax uweze kufanya kazi zingine, utasasa ufanya uconcentrate katika kusawazisha na kuwezesha ufanisi wa umeng'enyaji wa hicho chakula kingi ambacho umekila. Jambo hili linaweza likakufanya usipate usingizi mzuri. Na usiku unashauriwa kula kwa kiasi tu, kula vyakula ambavyo mmeng'enyo wake ni rahisi. Unaweza ukatengeneza salad ukala usiku ukaenda kupumzika. Usiku si muda wa kula ugali nyama wala kula wali nyama wala chakula chochote kile ambacho kinahitaji muda mrefu kumeng'enywa.
Ni muda wa kula chakula chepesi na utajihisi mwepesi. Ukienda kulala, taa ikiwa imezimwa, unalala vizuri tena kwa urahisi, hapatakuwa tena na bloating. Okay? Epuka matumizi ya pombe. Kama ni mtumiaji wa pombe, jitahidi kupunguza, sio nzuri kiafya. Epuka matumizi ya madawa. Unapokuwa unajaribu kutumia dawa kujitibu kutokana na tatizo la usingizi, kwa namna moja ama nyingine unaweza ukajiongezea tatizo, kwa sababu mpaka sasa utafiti unaonyesha dawa hizi ambazo zinatumika hazina ushahidi wa 100% kwamba ni dawa nzuri na zinaweza zikafanya kazi bila kuleta madhara mengine. Kwa hiyo epuka matumizi ya dawa ambazo unaweza ukahisi ni salama lakini si salama. Jambo lingine ambalo unashauriwa kuacha ni mawazo kabla ya kwenda kulala. Jaribu kufanya ubongo wako uwe katika hali ya kurelax. Sawa, kila binadamu ana mawazo, lakini yakizidi yana madhara. Ukiwa katika hali ya kurelax, katika hali ya utulivu, kuanzia dakika 15 hadi 20 ni rahisi sana kuweza kupata usingizi. Lakini ukiwa katika kelele, ukiwa katika mawazo, ukiwa na conversation nyingi zinaendelea ndani ya kichwa chako, sio rahisi sana kwako wewe kuweza kupumzika usiku. Na wale wanaosoma vitabu, kama unasoma kitabu kikiwa kinavutia sana, sidhani kama utaweza kulala. Ubongo wako utaendelea kuwa katika hali ya uchangamfu, kuendelea kusoma kitabu na hautaweza kupata usingizi. Kwa hivyo pia ni kitu cha kuweza kuepuka. Wale watazamaji wazuri wa movies wakati wa kwenda kulala usiku, unaweza kusema upate usingizi, kumbe ni mambo ambayo unayafanya mwenyewe yanakupelekea usipate usingizi. Muda usiku ni muda ambao unatakiwa uweke mwili wako katika hali ya kurelax, upumzike vizuri ili uweze kutoa nafasi ya wewe kusinzia. Sawa wapenzi watazamaji, nadhani haya ni mambo machache ambayo unaweza kuanza kuyafanya.